Hujambo mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV, ni kukaribisha kwenye taarifa zetu za leo. Langu jina nafahamika kama Bakari Simeon. Na hii leo ikiwa ni Jumapili ya pili ya Maajilio, kumekuwa na ibada nzuri sana katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani Mbagala, ambapo padri aliyeongoza misa ametoa mahubiri mazuri kabisa kuhusiana na kipindi hiki cha Maajilio. Hebu tusikie sehemu ya mahubiri yake.
Mwisho wa dunia. Tunazungumzia mafundisho makuu matatu. La kwanza, mwisho wa dunia maana yake Mungu ni wa milele. Cha kwanza kabisa hicho kijue, Mungu ni wa milele. Mwisho wa dunia ni namna ya Mungu kuonyesha kwamba yeye ni wa milele. Fundisho la pili nimesema saizi hapa, mambo yote ya kidunia hapa, machungu kwa matamu, yote yatafikia ukomo wake, yote yana mwisho. Mambo yote ya dunia ni ya kupita, heshima, utukufu binafsi wa mtu, yote hayo yanapita. Mkienda mbinguni hakuna mkurugenzi wa wilaya kule, wala hakuna wakuu wa mikoa, wala hakuna maaskofu na wasaidizi wao na maparoko na mapadri na watawa, wote mnakuwa kama malaika wa Mungu, alisema Yesu. Anabakia baba mmoja tu, wengine wote watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ya viti vya mbele na cha mgeni rasmi yanabakia. Ukweli na haki vitajulikana siku hiyo, kwa sababu Mungu anakusudia kutoa hukumu hadharani. Hukumu ya ulimwengu itafanyika hadharani, sio kisirisiri. Aliyevumilia mateso kwa ajili ya ufalme wa Mungu anastahili kupata tuzo hadharani, na aliyemtukana Mungu na kumkufuru, huyo ataadhibiwa hadharani, sio kisirisiri.
Mara baada ya misa tulifaulu kuzungumza na baadhi ya Wakristo ambao waliweza kuelezea hisia zao hasa katika kipindi hiki cha Maajilio na Jumapili hii ya pili ya Maajilio. Tulifaulu kuhojiana na mfadhili mkuu wa Vipaji Online TV, Daktari Leonida Tenga, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wenzangu. Mimi naitwa Dr. Leonida Tenga, ni Mkristo Mroman. Nimeshukuru kuja hapa na kukutana na Wakristo wenzangu.
Na unazungumziaje mahubiri ya siku ya leo, yamekujenga kivipi wewe kama Mkristo Mkatoliki?
Yamenijenga sana. Kabla hata sijaanza kuongelea yamejenga vipi, leo nilipokuwa nyumbani nilikuwa sijisikii vizuri, lakini kuna kitu kiliniambia kwamba labda nikienda kanisani hali yangu itakuwa nzuri zaidi. Nilipokuja hapa na kusikia habari za Majilio nilipata raha sana na kimenijenga sana, kwa sababu nilikuwa sifahamu kwamba tokea mwanzo wa mwezi Disemba mpaka tarehe 20 tunaongelea Majilio ya pili. Nilitegemea labda ile iwe ya kwanza na tarehe zinazofuata. Kwa hiyo nimejifunza sana, ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Mimi ni Mkristo, nampenda sana Mungu wangu. Unajua sisi saa nyingine tunakosa muda wa lakini ukija hapa ukipata maneno kama haya yanakujenga sana kama Mkristo. Unaweza ukawa Mkristo lakini kufahamu vitu vingi. Sasa unapopata mtu akakwambia maana ya vitu inafurahisha sana. Kwa hiyo nimefurahia sana leo kujua Majilio ni nini na kwamba kipindi cha kwanza tunafikiria Majilio hii, lakini kile ndo tunafikiria Majilio ambayo inapita. Kitu ambacho kinanifurahisha sana. Ushauri wangu ni kwamba kipindi hiki ni kipindi sana cha kumwaza Yesu Kristo kama kiongozi wetu, cha kufurahia kwamba tunakuja sasa, anakuja mkombozi ambaye ndo atakayekuja kutukomboa. Ni jambo la kufurahisha sana. Na kama wewe kweli ni Mkristo na unaamini kwenye Ukristo, kujua kwamba hii ni sherehe ya mkombozi wako na anakuja na ndiye aliyekukomboa inafurahisha sana. Na washauri wenzangu wote, kipindi kama hiki tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kukaa naye karibu ili aweze kutuongoza.
Baada ya WAWATA kuzindua duka lao hivi majuzi, tulifaulu tena kuwatembelea hii leo na kupata kujua kwamba wanajiandaa kwa safari ya hija kule mjini Bagamoyo. Mwanahabari wetu Evelyn Mohamed anaungana nasi na kuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na WAWATA.
Habari za muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV. Leo hii tumetembelea parokia ya Kutukuka kwa Msalaba na tupo katika duka la WAWATA. Inaonekana vyema kabisa WAWATA wa parokia hii Wako vizuri kabisa, na hapa mbele yangu yupo mama WAWATA, huyu ataenda kututambulisha jina lake na kutuambia mengi zaidi.
Majina yangu naitwa Lydia Filipo, ni katibu wa kutoka kwa Jumuiya ya Mtakatifu Sipiriano. Mimi ni mwanawawata na ni mshirika katika duka hili pia. Tulikuwa kwenye kikao leo asubuhi, na baada ya kikao ndo kama hivi unavyoniona nipo nimefika hapa dukani.
Tunashukuru sana, lakini pia tumepata fununu kwamba tarehe 9 kama sikosei, mna safari WAWATA. Unaweza kutujuza safari hiyo mnaenda wapi na kuna nini huko?
Safari hiyo ni ya kutembelea kituo cha hija Bagamoyo. Itakuwa ni siku ya tarehe 9 Disemba hii, na tutaanzia hapa parokiani saa 11. Tutaanza safari yetu hapa, tutaelekea huko kwenye hiyo hija.
Unatuhamasisha nini WAWATA wenzako kuhusu hiyo safari?
Mimi ninawashauri wamama tuamke, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kumtumikia Mungu, na tunaona mengi na tunapata mafanikio mengi sana tunapokuwa tunamkimbilia Mungu, na hasa tunaposikia hizi safari za hija, tujitoe, tusijali kuna kutoa michango kwa ajili ya safari, lakini kikubwa zaidi angalia jinsi gani unaenda kupata baraka kwa ajili ya hizo hija.
Tangu mwanzishe hili duka lenu la WAWATA hapa parokiani, mwitikio upoje katika waamini katika kuwaungisha ninyi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kuhusu hilo. Tumetangaza biashara yetu na watu wamekuwa na mwitikio mkubwa. Kwa kweli tangia tumeanza hatuna muda mrefu, tuna kama wiki 2 sasa tangia tumefungua hili duka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika matangazo, tunapotangaza, tunapoomba watu kwamba watuungishe, tunategemea sana kutuungisha kwao sisi ndio mwendelezo wa safari yetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na biashara yetu. Duka letu kama tunavyoliona lina bidhaa mbalimbali, kuna pipi, kuna rozali, kuna vitenge vya WAWATA. Hivi vitenge havimaanishi kwa ajili ya WAWATA tu. Hivi vitenge tunashauri hata wababa wanaweza kanunua, wanashona mashati. Na tena wababa wanapendeza mno kuliko WAWATA hata sisi tunavyoshona. Kwa sababu kwanza anakuwa ametutukuza sisi WAWATA kama WAWATA, na pia anatuinjilishia injili yetu sisi wamama.
Nikiripoti kutoka hapa duka la WAWATA katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba, ulikuwa nami mtangazaji wako Evelyn Mohamed kutoka Vipaji Online TV, kwako studio.
Wanakwaya wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani Mbagala wanajiandaa kwa ajili ya onyesho la nyimbo za Krismasi almaarufu Christmas Carol litakalofanyika tarehe 20 Disemba mwaka huu hapa parokiani Kizuiani Mbagala. Na tulifaulu kuzungumza na wanakwaya ambao walielezea hisia zao kuhusiana na tamasha hilo.
Naitwa Tadeo Kagoma.
Tuambie kwamba tumesikia leo kwamba kwanza jana kwamba mmekuwa watu wa kwanza kabisa kurekodi live recorded, nyimbo zenu zimerusha jana, unajisikiaje kwa kwaya yenu?
Najisikia furaha kutangaza injili ya Bwana kwa njia ya mtandao. Pia imekuwa furaha kwetu kwa sababu tumeongeza ujuzi katika uimbaji pia. Kwa hiyo imetusaidia, imetujengea pia uwezo hata wa kujiamini. Ni mara yetu ya kwanza kurekodi na ilikuwa ni kwaya ya Yohane Paulo wa Pili, parokia ya Kizuiani Mbagala. Kwanza niwahakikishie waumini na watazamaji wote wa Vipaji TV Online kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kuvunja ile minyororo ya shetani, kwa sababu tutaonyesha uwezo wetu wa kuimba, vipaji vyetu vitaonekana pale. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawasihi sana waweze kushirikiana na sisi, waweze kututazama, waweze kuja moja kwa moja hapa parokiani kwetu Kizuiani Mbagala hapa, ili waweze kushuhudia mtanange ambao utakuwapo wa injili wa uimbaji, kwa kutangaza uimbaji kwa njia ya kuimba, kwa kutangaza ile injili ya Kristo kwa njia ya uimbaji kwa kipindi hiki ambacho tunategemea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ni kwaya ipi ambayo unaihofia kwamba wanaweza kuwakanyaga kidogo, sio kuwakanyaga kivibaya, yani kwa uimbaji unawahofia nani au nyinyi ni balaa?
Kwa sisi sina wa kumhofia, ni kujituma tu. Kama tutajituma hakuna cha kuhofia katika hilo, ila kama tutalegalega ndio tutaweza tukakanyagwa, ila kama tukijituma Na uchache wetu tutaonyesha uwezo mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Hekima Dickson, naimba kwaya Mtakatifu Matias Mulumba, parokia ya Kizuiani. Ogopi kama walimu watakavyojipanga kutuandaa sisi, mojawapo na mimi nikiwemo kama kamati ya muziki, tutafanya maandalizi ya kutosha kwa sababu inatakiwa nyimbo tatu ambazo zinaelezea juu ya kuzaliwa. Kwa hiyo tutajiandaa, tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya siku hiyo. Kwa uzoefu wangu mdogo tumejiandaa vya kutosha. Tumejiandaa vya kutosha, lakini kuanzia tarehe 7 hiyo tutafanya maandalizi ya kutosha kwa sababu ni tamasha. Tutaonesha jinsi gani tutakavyofanya performance hapa siku hiyo. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa na sisi kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kupambana nao siku hiyo.
Naitwa Happiness Elman Kinyaia, naimba kwaya Mtakatifu Kizito, kutukuka kwa Msalaba Kizuiani. Cha kwanza nina furaha sana kwa ajili ni siku yetu, tutakuwa siku ya kwanza kufanya hilo tamasha. Yaani sisi wana Kizito, tutaweka uzito wetu hapo katika hiyo tamasha. Lazima tuwe tuna perform vizuri kama tunavyoenda kufanya tamasha nyingine huko kwa wenzetu. Lazima tu perform vizuri na tutaweka vipaji vyetu vyote hapo. Sisi tumetoka mbali na tunajituma sana. Tunapenda kwa yetu iwe ya kwanza, tusiwache mwisho. Kwa hiyo yani tutajifanya kadri tuwezavyo.
Ujana ni sanaa na sanaa ni ujana. Vijana wa leo wanajiendeleza kwa kupitia sanaa na vijana wengi wamepata kujipatia kipato maishani kutokana na sanaa. Tulifaulu kuwatembelea baadhi ya vijana ambao wameungana pamoja na kuanzisha duka la kupigia picha ama studio wanavyoita, ambalo iko pembezoni kabisa na duka la Wawata, na kufaulu kujua haya kuhusu sanaa hii ya upigaji picha.
Langu Emmanuel Jovin, mimi ni mfanyakazi wa CDD Studio ambayo studio yetu ipo kanisani Roma hapa. Sisi hapa tunajishughulisha na masuala ya kushuti, kupiga picha na kwa shughuli mbalimbali. Tupo studio hapo maeneo ya kanisani Roma.
Mlianza lini?
Sisi hapa tulianza tuna kama mwezi. Sasa hivi, lakini nashukuru tunapokelewa na kazi zetu vizuri, watu wa kanisa watuunga mkono. Tunashukuru kwa kweli.
Unajisikiaje siku ya Jumapili leo? Umefurahia Jumapili baada ya kuhudhuria Wakristo na kadhalika?
Nimejisikia vizuri kwa sababu na Jumapili kwa kazi ndo zinakuwa nyingi sana. Kama hapo tushapata kazi kama tatu hivi kutoka hapa hapa kanisani na sehemu mbalimbali ambapo tumejigawa. Tupo watu kama watatu, lakini mmoja nimebaki ambaye ni mimi na kuhudumia kazi za hapa kanisani za haraka haraka ambazo.
Ujumbe kwa wateja wako?
Ujumbe kwa wateja wangu, tuendelee kuwa pamoja, tusapotiane. Mungu ni mwema. Asanteni.
Na baada ya kuangazia taarifa hiyo ya sanaa, kwa sasa hivi sasa tupate kibwagizo cha siku, na tunawaleteeni wimbo wa kwaya ambao ni wimbo mzuri sana, umeimbwa na kwaya kutoka Kijichi. Wacha sikumalizie uhondo, tazama wimbo huu.
Matumaini yangu kwamba mtazamaji umeweza kuenjoy na kufurahia wimbo huo wa kutoka kwaya ya Kijichi, na hasa wale wapiga ngoma. Kuna mpiga ngoma mdada hapo mzuri sana anaitwa Jeni, na mpiga kinanda ambaye ndio pia mwalimu wa kwaya hiyo anafahamika kama Ben Turama, ambao wametutumbuiza vizuri sana kwa sauti hizo nzuri za wanakwaya. Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kutazama taarifa zetu za Vipaji Online TV, na nipende kumshukuru ama kuwashukuru wote walioweza kufanikisha taarifa hizi. Nimshukuru mwelekezaji wangu hapa Brother Africa ambaye kwa kweli amenikazia macho, na wote kwa ujumla walioshiriki katika kuandaa taarifa hizi. Nipende kukutakia utazamaji mwema wa Vipaji Online TV. Langu jina ni Bakari Simeon. Kumbuka kusubscribe, kulike na kuclick hapo kwenye notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa Vipaji Online TV. Bye bye.